Kama wewe unaelewa siasa za tuseme hapa jijini Nairobi, sababu jijini ndio kulikuwa na vikundi viwili ambayo yalikuwa barabarani. Kuna wale vijana ambao walikuwa wamesema sisi tunataka uwajibikaji katika uongozi. Kwa hivyo wakatoka na mabango nini, wanapiga mziki, wanasema vitu lazima vibadilike. Na hiyo ilikuwa vizuri kwa sababu mara mingi watu walikuwa wanaona ni kama vijana hawajalii ama wachukulii maanani maneno ya uongozi. Kwa hivyo ilikuwa jambo nzuri. Lakini kuna wanasiasa walikaa chini wakaona, kuna nafasi hapa imejitokeza ambayo tunaweza itumia kisiasa kufanya mambo ama malengo fulani ambaye si ya kikatiba.
Na wanasiasa hao walikuwa pamoja na aliyekuwa naibu wa rais.
Mimi sina shauku katika mawazo yangu kwamba kwa njia moja ama nyingine yeye alihusika katika maneno huo. Kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu hapa Nairobi mji huu umegawanyika kwa eneo tofauti tofauti ambazo wanasiasa kadha wa kadha wana ushawishi wa vile mambo yanafanyika. Kwa hivyo unapoona wananchi pahali fulani pengine kumewaka moto, mambo yamechemka, unajua sababu sisi ni wanasiasa na tunajuana.
Najua ni mwanasiasa fulani.
Unajua ni hapa Liz, hawa ni watu wake na kuna vile amewaeleza. Ukifuata wengi wa wale ambao walivunja ukuta huu na kuingia hapa bungeni na kujaribu kuichoma bungeni, sio wale vijana ambao walikuwa wamekuja wiki kabla zile mbili wakizungumzia maneno ya finance bill. Wale ambapo walivunja ukuta na kujaribu kuchoma bunge, hawa walikuwa na nia ya siasa.
Then
Hawakuwa wanaitana kitu chochote na maneno ya finance bill. Walipata tu opportunity kwa sababu ya ile crowd ambayo ilikuwa imekuja kwa maneno ya finance bill. In fact, wengi wa wale vijana walikuja tarehe 25 kuja kufanya maandamano, kufikia saa 4 saa 5 mchana walikuwa wameshatoka katika mji huu, sababu walijaribu kuangalia wakajua hapa si maandamano ile ya kawaida. Hapa wengi ambao waliingia hapa ni watu ambao walikuwa na nia ya kisiasa na kuna lengo fulani walikuwa wanajaribu.
na lengo hili ni gani? Najua una
Nitakueleza. Nimekuambia kwamba mji huu kuna watu ukiona wanatoka sehemu fulani ya mji unajua ni nani amewaleta. Mimi ni mzaliwa wa jiji hili. Wengi, a good number wa wale vijana ambao waliingia bunge hapa, wengi wao ninawajua, ni watu ambao nimewaona wakikua, si ati ni watu wageni kwangu. Na baada ya mambo yale yalitokea, unaweza kuona ala, si huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kwa njia zangu mimi mwenyewe nilifanya mimi si kachero, lakini nina akili na ninaweza kuuliza mambo.
Kushikanisha.
Unampigia mtu namwambia si yule ni fulani na fulani nilimuona pale, mwingine ananiambia yeye kweli alikuwa. Nini ilimleta hapa? Anasema si walichukuliwa na watu wa ofisi ya mheshimiwa fulani na wakaambiwa kujeni, kuna kazi iko town.